Mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuweza kuweka peupe na kufichua siri hii kubwa, akisema kwamba kelele za wanaazimio hazimtishi yeye kuweza kufanya kazi. Kulingana na kiongozi wa taifa ambaye ameweza kuzungumza hii leo alipokuwa kule maeneo ya Kiambu na vilevile aliweza kuzuru maeneo ya Nyandarua, kiongozi wa taifa aliweka wazi kwamba kelele za Azimio ndio zinazomweza kumpatia muda wa kufanya kazi. Kulingana na Rais William Ruto ambaye ameweza kuwahutubia wananchi eneo la Kiambu, amefunguka na kuweka wazi kwamba mambo ambayo wanaazimio wanafanya hayawezi akamtisha yeye kuweza kufanya kazi, akisema kwamba wacha wanaazimio waendelee kupiga kelele wakati ambapo yeye mwenyewe anajipanga kuweza kufanya maendeleo. Vilevile Rais William Ruto ameshikilia kwamba lazima mpango ama yale mapendekezo ambayo yameweza kuainishwa kwenye mswada wa kifedha wa mwaka 2023 yataweza kupitishwa. Kulingana na Rais William Ruto anasema kwamba pendekezo la kuweza kuhakikisha kwamba kila mfanyikazi wa umma anakatwa asilimia 3 ya ushuru ama asilimia 3 ya mshahara wake ili aweze kulipa ushuru wa kuweza kujenga nyumba za bei nafuu lazima litaweza kupitishwa. Kulingana na kiongozi wa taifa anasema kwamba liwe liwalo, wanaazimio la Umoja hawataweza kumtisha na hawataweza kumzuia yeye kuweza kufanya maendeleo. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.